Karibu tena. Tangu mwezi Aprili mwaka jana, maelfu ya watu katika eneo la mashariki mwa DR Congo wamelazimika kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani kutokana na mapigano makali kati ya makundi yaliyojihami kwa silaha hatari wakiwemo lile la M23 na jeshi la nchini humo. Mtazamaji, ni kwamba japo kundi hilo kuu la M23 limejiondoa kwenye baadhi ya maeneo katika jimbo la Kivu Kaskazini na hali ya amani ipo kwa sasa, wengi waliotoroka nyumbani wangali kwenye kambi hizo kutokana na wao kuhofia hali ya usalama ambayo vikosi vya kijeshi vya ACRAF vinasema sio nzuri kabisa. Na mwenzangu ambaye ni mwanahabari hapa ndani ya NTV Lela Mohamed anaangazia hali ya maisha kwenye kambi hizo katika miji ya mashariki na kunradhi, miji ya Mushaki, Kilolirwe na mji mkuu wa jimbo hilo Goma. Mtazamaji, ni kwamba Lela amekuwa katika taifa hilo kwa takriban wiki moja hivi ambako amekuwa akifuatilia operesheni ya kufurusha kundi hili la M23 na bila shaka akiungana nasi na wanahabari wenza katika eneo hilo kutuletea taarifa za kina zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo usalama katika taifa la DR Congo. Mtazamaji, bila shaka ni hali ilivyokuwa katika eneo hilo ambako Leila Mohamed atakuwa anatupasha muda si mrefu, lakini kufahamisha vile vile kuna juhudi za amani ambazo zinaendelea katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba siku ya jana Rais Uhuru Kenyatta alituzwa, mtazamaji, kwa kuendesha shughuli za amani katika taifa la Ethiopia, ambako bila shaka amekuwa akiendesha shughuli za amani katika eneo hilo na alituzwa kwa juhudi zake kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika taifa hilo. Vile vile mapigano ambayo yanaendelea katika taifa la Sudan ni hoja ambayo bila shaka inazidi kuondolewa katika sehemu mbalimbali na katika asasi mbalimbali, huku wito ukitolewa wa vita kutamatika katika taifa hilo. Mapigano ambayo yanaendelea, mapigano ya kijeshi katika taifa la Sudan ni taarifa ambayo vile vile tunazidi kuipa kipaumbele, tunazidi kuiangazia katika taarifa zetu za NTV wakati tukizipata. Hebu kwa sasa mtazamaji, tuipate taarifa hiyo yake Leila Mohamed kutoka taifa la DR Congo.
Hema hii dogo ndiyo makazi ya sasa ya Alice Fantira kutoka Rutshuru, alikokuwa akiishi na familia yake wakiwemo mume wake na mabinti wao watatu. Yeye hushinda mchana kutwa akiwaangalia watoto wake wachanga na kutangamana na kina mama wenzake kambini. Mume wake hayuko nyumbani tunapowatembelea. Anatueleza yeye hushinda kwenye msitu wa Virunga akichoma makaa, au hali inapokuwa ngumu zaidi huenda kutembea tu barabarani asahau hali inayowakumba.
Sasa shida yangu hatupokeake, njala njo nyina tatuua. Sasa tunapenda turudie kwetu omwe tuone gisi tunatenda tafutisha kama ni kulima tuwe na sie gisi tutakomalisha tukuwe na kula juu pia kubakia hapa mkambi tuko naona tumeshindwa.
Wengi hapa hawana matumaini kuwa watarejea nyumbani hivi karibuni kutokana na hali ya usalama kuwa mbaya katika miezi michache iliyopita. Hali ya maisha kwenye kambi hizi ni ngumu, ila gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini anasema kwamba serikali kuu ya DRC inafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba waathiriwa wa vita wanaishi pema.
Mais je venais de vous donner la statistique des déplacés de guerre.
Community. But I gave you the statistics of IDPs.
Tous ces aides, etc., réunis,
All those aids or assistance put together,
mon frère Georges, ce n'est qu'une goutte d'eau dans l'océan.
George, that has been a drop of water in the ocean.
Zaidi ya watu nusu milioni wamekuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani nchini humu na kuishi kwenye hema katika maeneo kadhaa mjini Goma na kwenye miji mingine inayozingira mji huu ambayo inashuhudia hali ya amani japo kwa awamu.
We had to see how do we tilt the balance. And if you talk to people, they are now more reassured. They can see significant progress being made from the Western Front. They can see for the last 1 month, there is no, the ceasefire is holding. The main corridors, the main supply routes have been opened.
Wakati huu wa msimu wa mvua wa masika, hali kwenye baadhi ya kambi ni ngumu zaidi, huku akina mama na watoto wakikabiliwa na tishio la kupata ugonjwa wa kipindupindu.
Hakuna hospitali iko hapa, watu hawatunzwi. Tuna wakimbizi ambao walitoka mahali ingine, Hakuna kitu hata kimoja ambao wanatendewa hapa.
Katika zahanati hii mjini Kilolirwe, mama huyo amefika kupokea matibabu. Mhudumu wa afya hapa anatueleza kuwa anaugua kipindupindu na huenda mwanawe mchanga pia anaathirika.
Wanganga wenyewe walikuwa wanatumika hapa, sababu ya vita walikimbia, hawajarudi, ila tu nilikuta mmoja na tuko pamoja naye tunasaidiana kutumika kazi.
Kituo hiki cha afya japo kipo, hakina uwezo wa kukabiliana na changamoto nyingi ambazo wakimbizi na wakazi wa eneo hili wanakumbana nazo kila uchao.
Kunatoka watu kama wasita hivyo walikuwa na wagonjwa, tunapatia tu kwa madawa tuliyo nayo, tunawapatia tu kidogo ili waendelee kupata nafuu kuhusu magonjwa.
Hapa hakuna umeme na juhudi za kuvuta umeme unaotokana na nguvu za jua zimefeli baada ya paneli za sola kuharibika.
Wamama wajawazito wakati wana katika giza, hakuna vitanda viko lakini hakuna matela.
Kundi kuu lililojihami kwa silaha kali la M23 lilikuwa limeshikilia usimamizi wa maeneo mengi hapa kabla ya kuingia kwa vikosi vya kijeshi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF. Hali ya kusitisha mapigano ipo kwa sasa kulingana na matakwa ya mkataba uliotiwa saini nchini Angola mwezi Novemba mwaka jana.
We have a strategy on how we want to synchronize how the M23 is withdrawing from these locations due to one fact that there are people that are on the ground that are very vulnerable, and we have to take care of that. And therefore, our deployment and withdrawal of M23 has to be sequenced, has to be orderly, okay, and a process that can be verified.
Japo M23 inaondoka kuelekea katika maeneo ambayo walikubaliana kwenye mkataba huo wa Angola, haijakamilisha suala hili kwa 100% katika baadhi ya maeneo kama kule Tongo, huku wakihitajika kuelekea kwenye milima ya Sabinyo iliyoko Bunagana kwenye mpaka wa taifa hilo na Uganda. Wengi wanaoishi kwenye kambi hizi wanasema kwamba wanahitaji amani kudumu ili waweze kurejea nyumbani bila hofu ya kuvamiwa makwao.
Sisi hapa, sisi raia ambao tuko hapa, hatuwezi enda zika hata ndugu yetu ambaye anakufia kwa mji wa Kanyaruchinya, yule ambaye anakufia kwa mji wa Mugunga, hatuwezi enda zika kwa wale wa ndugu zetu. Tunaweza omba warudie, na kitu chenye tunaweza omba wa viongozi wenyewe mnaongoza hii eneo, mtusaidie hata hii barabara ambayo inafungwa, mtusaidie ifunguliwe.
Kijijini humu wengi wanaondoka kuelekea maeneo mengine kutokana na wao kuhofia kushambuliwa na makundi mengine madogo ambayo yanasemekana kuiba mifugo katika kijiji kilicho karibu na hapa wiki juzi.
Tujue sasa nyie njo wajera sasa, sie ni kuishiishi tu juu huku kwetu tunatoka ni kulala mupori, maisha inakatala, kila mtu iko munjia zake na boga ya mingi sana.
Wengine kutoka hizi ngambo za Karenga, Mnyaruguru, zile ngambo zote njo bama walifika hapa. Juu kulifika kule Nyatura FDLR njo zilibakimbiza mama moya na jana kuko ambayo enda tafuta chakula kule kwa kidnap na leo kuko mzee mwacho yapata.
Huku jeshi la Burundi ambalo liko chini ya mwavuli wa EACRF likishikilia usimamizi wa usalama hapa, waliokimbilia usalama wanapokea huduma za ujenzi kwa hema ambao zitakuwa makazi yao ya muda.
Bado hatujapata nafasi ya kulala, tunalala masomo ndani ya kanisa. Hatujui kama tutarudia siku gani.
Wengine wameamua kujaribu kuelekea miji ya mbali kidogo kwa sasa.
Chama yake tumeona tu watatumaliza vile, ndio tukikimbilia huko. Mebe zetu sasa leo tunapenda watusaidie, watafute waturudishe mu vyetu. Sasa tulikimbia tu tuliacha vyetu, watusaidie sasa tuone kama sisi turudie mu vyetu.
Majeshi ya mataifa ya jumuiya ya EAC ambayo yanahudumu kwa kudhibiti usalama yanasema kwamba yanaweza kurejesha amani hapa kwa kiwango kikubwa, japo mengi zaidi yanahitajika kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inarejea mashariki mwa DRC.
Also facilitated gradual return of IDPs to their homes, especially in areas or from areas of Kanyaruchinya and Rutshuru, which have settled in Kibumba, Rugari, Rumangabo, and Kalengera, which is further north. Within those areas that have been vacated by M23 and other armed groups, We have enhanced protection of civilians by conducting dominance patrols in vulnerable areas prone to the activities of the armed groups.
Na tunakimbizwa na vikundi ya kumiliki silaha Nyatura, Maimai, FDLR, balitubeba ng'ombe zetu, bakatupora vitu ya munyumba vyote bakabeba. Ase tuko M23. Na wakati M23 tulisikia ingari Rutshuru tuko huku Masisi tukua tunaiwa M23 ni nini, kama ni kabila gani? Lakini tunashangaa tunasikia M23 iko mo kabila mingi, muko Bashi, muko Bahutu, muko Bahunde, muko Bandande, muko kabila yote. Lakini tunashangara Mutusi njo mwenye wanaita M23 na wanamufuata, wanamukulia byake, wanamukimbiza, wanamutesa.
Usalama wa raia uko sawa. Tulifungua mabarabara, barabara inayotoka Sake kwenda Kiloligwe, Kichanga kuendelea hadi Mweso, na barabara kutoka Sake Mushaki kuendelea Masisi. Pia tulirudisha ng'ombe na mbuzi zilizokuwa zimeibiwa eneo la Nyamitaba.
Huku usalama ukiwa jukumu lao kuu, hali kibinadamu kama ukosefu wa miundo msingi kama vile huduma za afya na elimu ni jambo ambalo linawahofisha pia wanajeshi. Mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kuleta pamoja serikali ya Kinshasa na makundi ya wapiganaji ikiwemo ile ya M23 inatarajiwa kufanyika katika eneo hili la mashariki mwa DRC hivi karibuni, huku wenye wamekaa hapa tangu mwezi wa Agosti mwaka jana wanasema kwamba ni muhimu wajumuishe katika mazungumzo hayo, wakitaka sana sauti yao isikike.
Mkuwe natupeleka kuile kikao kwenye munaikana na M23, ni kuje na wale wa victime ambao waliweza kuwafanyizia vitendo vibaya, wawashuhudie wakiwaona na wakisema mahali waliweza kufanyizia ile vitendo.
Leila Mohamed, NTV, Goma, mashariki mwa DRC.
Sasa mtazamaji, ni wakati wa michezo na mrushia.